Muda wa kupokea neno la busara ukafika. Akainuka mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Tupendane, ndugu Abilai. Amesimama hapo akaanza kuzungumza na wananchi wake, hasa wazazi ambao wana watoto shule ya msingi Uzuri. Akawataka kwamba wazazi wawe karibu kabisa na watoto wao, kwa sababu kwa sasa kuna vitendo vingi vya kinyama, ukatili wa kijinsia, uonevu, ulawiti na mambo mengi ambayo yanawatokea vijana wao kwa sasa bila ya wao kujua. Lakini mwisho wa siku akawatakia kila la heri vijana wake wa darasa la saba wanaenda kufanya mtihani wa kumaliza kabisa elimu ya msingi. Hivyo akawaasa na kuwasihi kwamba wafanye vizuri kwenye mtihani wao ili siku moja waje kuwa tegemezi la taifa. Huyu hapa mwenyekiti Abilai kutokea mtaa wa Tupendane, msikilize.
Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Na sisi tukiwa kama wazazi tunasema darasa la saba mnotuaga, sisi ni tumaini lenu. Tunaomba msituangushe, mkatuvishe majoho. Msifikiri mtihani wa mwaka jana utakuwa mtihani wa mwaka huu. Waliofanya vizuri mwaka jana, basi mwaka huu na yeye muwazidi zaidi. Inshallah Mwenyezi Mungu awajalie. Ombi langu moja, sio kwamba elimu yenu ndio imeishia hapa. Safari yenu bado ndefu sana, na wala msikate tamaa. Kila unapotanguliza mguu wako mtangulize Mungu, na Mungu atakulinda kwenye mtihani wako. Msidanganyike na watu wa mitaani waliofanya vibaya, wamefeli kwa maisha na wamefeli kwa vitendo. Nyinyi tengenezeni maisha. Wazazi, mimi naomba niongee na wazazi. Wanafunzi wao wana furaha leo, sisi wazazi bado safari ya kulea haijaisha, na elimu sio kama imeishia hapa shule Uzuri. Huko tunapoenda ndio ni pagumu. Niwaombe wazazi, hasa hivi hali imebadilika. Unapokaa mtoto wako usipomuona ndani ya masaa mawili umtafute, na tupende kuwakagua watoto. Mitihani tumeipata sisi wenye vitu wa serikali za mitaa ni mikubwa. Jana nilishinda Palestina, sitaki kusema, kuanzia asubuhi mpaka saa 10 nakagua mtoto wa kike. Amefunguka mtoto wa kike, lakini kwa mzazi hajafunguka. Kuweni, tengenezeni mahusiano na watoto, msiwaachie walimu. Walimu wanajitahidi sana, lakini mimi mmekuwa wazito nyumbani, mnaipendekeza kausha damu. Hizi kausha damu ziende pembeni. Wewe ulivyolelewa na yeye mlee hivyo hivyo. Mungu analipa hapa, alipi huko. Unavyomfanyia yeye naye atakufanyia. Utakapofika fainali ya uzeeni itakuja mtihani kwako. Mtengeneze mwanao ukiwa na hekima. Usipende kumwita wewe bwege njoo, wewe mpumbavu njoo. Mbona mwalimu amwiti hivyo? Anamwita Rukia njoo. Basi mwalimu akimtengeneza anyitengenezeni. Sio mwalimu anamtengeneza akifika nyumbani kule mnambomoa. Leo mmeona watoto hapa wanapiga Kiingereza. Mpaka mimi nywele zinanisisimka, nikasema watu wengine wanapeleka watoto wao huko Mbezi Beach wapi, kumbe hapa elimu ipo. Baadaye mkishakwama mnaenda kausha damu. Tazameni elimu hii iliyotengenezwa hapa. Tena mtoto wa darasa la 4 tu kafanya hivyo. Yeye akifika darasa la 7, naomba tuwapongeze walimu kwanza, wazazi. Yaani zingekuwa shule zingine mngeweka kapu hapa mbele tunawachangia walimu kwa juhudi walizozifanya. Sasa niwaombeni wazazi, mimi nachukua maamuzi ya kusema kwamba shule ya Uzuri ni shule bora. Kuna watu wametoka mbali hapa kuja kuangalia watoto wao, je, wanasoma? Kama ulikuja na shoga yako hapa kashaona aibu. Kule mtaani kamtazama anamuona mtoto anakuwa muuni, hapa kamuonyesha hadi show za kucheza muziki. Kuna vipaji hapa. Humu ndani katika watoto unaenda kushangaa anatoka rais au waziri hapa.
Kazana sisi wazazi, usikate tamaa, safari bado ndefu. Usimkatie mtu tamaa, mtoto wa mtu, mpe moyo. Hata kama mtu wa jirani yako, basi mpe moyo mtoto wa jirani yako. Kama ana hekima ya busara, mtengeneze zaidi hapo. Usitake kumhukumu. Unapomhukumu mtoto wa mtu, na wewe mtoto wako atahukumiwa. Niombe tu mwalimu, swala la uzio wa shule na mwenyekiti wa shule, mimi nalichukua hili, nishawahi kulipeleka, naenda kulibusti tena nikiwa na mwenyekiti wa wenyeviti, nalichukua nalipeleka ODC, nitalifanyia kazi na hakikisha na uchakavu wa mashule ya dawati za madawati na uchakavu wa mabati wa vigae, ninalichukua na hakikisha hawa wanaondoka kwenda form 1 wakija wataikuta Uzuri mpya, sio Uzuri ile. Sio kama ninaongea hapa ninamalizia hapa, naenda kuyafanyia kazi. Kama niliwaahidi matuta tushaweka, mmeona sasa hivi hapa tumepunguza vifo vya watoto wetu. Sasa hivi gari zote zinaenda zinapotaka, na bado kuna matuta mengine yanakuja manne ya Kakambakati, ili tutengeneze ilani ya kwetu ya serikali ya Mama Samia. Niwaombe tu wazazi, tunaporudi na nyumbani watoto wetu tuwe tunawapenda kuwakagua. Wa kiume amkague wa kiume na wa kike amkague wa kike. Dunia imebadilika, tusisangizie tu kusema bodaboda. Hawa sio bodaboda, na kuna watu wazima wenye hekima zao na busara wanafanya vitendo hivyo kwa watoto wetu. Na ukisema hapo unanyamaza kimya, ukikaa kimya mzazi na yule mtu busara na anaendeleza, ataona mimi nikifanya yule ananyamaza tu, haendi kokote. Njoo hata ofisi ya serikali za mtaa tugee kesi, sisi tutazifanyia kazi. Ndugu zangu, watoto wangu, risala yenu naenda kuifanyia kazi na uhakika ninayosema hapa naenda kuyafanyia kazi na mtayakuta tayari mabadiliko. Kama mtu alipangiwa Uzuri na nini Manzese hapo, ataona vifaa vinatoka toka. Na nyinyi msiniangushe. Endapo mtaniangusha, mtanitilisha aibu. Nivisheni juu toka nimekuwa madarakani, serikali za mtaa mnafanya vizuri kwa kweli. Kwa hiyo endeleeni kufanya vizuri. Asanteni sana.